Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine tena unakutana ndani ya Top Level TZ. Bwana, fahamu kwamba moja kati ya issue ambayo imekuwa ina make headline ni baada ya tuzo za Afrima mwaka 2020. Tumeingiza wasanii wengi sana katika tuzo hizi za Afrima mwaka 2020 na tukiongozwa vizuri kabisa na DIAMONDPLATNUMZ, HARMONIZE, RAYVANNY, ALIKIBA, MBOSSO, yupo Zuchu, yupo Rosa Ree, lakini pia yuko director ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi kutoka 255. Ni moja kati ya tuzo ambazo huwa zinaaminiwa sana na wasanii wengi sana kutoka Afrika wanatamani sana kuchukua tuzo hiyo, sababu ni tuzo ambayo ina heshima kubwa sana, ambapo utakuwa umebahatika kuipata mwanamuziki ambaye unatoka katika bara hili la Afrika. Ujue kwamba Watanzania ni moja kati ya nchi chache ambazo zimeingiza majina mengi katika tuzo hizi mwaka huu 2020. Tukija kwenye kipengele cha The Best Video Director, ni Mtanzania mmoja tu ambaye ameweza kuingia katika kipengele hicho. Ujue kwamba Tanzania kuna madirector wengi sana wakali, lakini kipengele hichi kimekwenda kwa director ambaye kwa mwaka 2019, 2018 mpaka 2020 amefanya kazi nyingi sana na kazi kubwa. Bwana, kwenye kipengele cha Best Video Director, kipengele hichi kimeshikwa na mkali Director Kenny kutoka Zoom Extra. Lakini kwenye kipengele hicho kwamba yuko Justin Compass kutoka South Africa, yuko Dr. Inkeng Steven kutoka Cameroon, yupo Enos Okil kutoka Kenya, TG Omori kutoka Nigeria, David Dukas kutoka Ghana, yuko Sasha Vybz kutoka Uganda, Director Kenny mwenyewe kutoka Tanzania, lakini pia yuko Clearance Patas kutoka Nigeria, yupo Gio Jaima kutoka Ghana, yuko Patrick Elias kutoka Nigeria. Hiyo imeisha hiyo. Hiyo ndio kipengele cha Director Kenny ambacho anawania. Kwa hiyo ili mradi unaweza ukaenda kutisha hapo, mradi tu hakikisha Director Kenny anakuja na ushindi, kwa sababu ni mmoja kati ya director mkali ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Lakini kwenye kipengele chengine ambacho tumewakilishwa vizuri sana na Mtanzania ambaye amefanya vizuri sana mwaka 2019, lakini pia hata mwaka 2020 pia ameanza vizuri sana. Huu ni Best Africa Dancer. Hii ni moja kati ya kipengele ambacho mara nyingi sana wanaingia. Tumemwona mara nyingi ameingia dancer wa DIAMONDPLATNUMZ, namzungumzia Mose Iyobo, lakini mwaka huu imekuwa ndivyo sivyo. Mose Iyobo hakubahatika kuingia katika kipengele hichi, lakini yupo dancer mwingine wa DIAMONDPLATNUMZ ambaye anajulikana kama Bajun, huyu ndo ameingia. Lakini pia kutoka Tanzania 255 tumewakilishwa na watu wawili, mtu mmoja ambaye ni dancer wa Platinum Diamond, lakini pia kuna kundi ambalo pia limeingia ambalo na wameweza kushiriki katika tuzo hizi za Afrima mwaka 2020. Ni kwamba ni dancer wa DIAMONDPLATNUMZ Bajun na kundi la Rabbit Crew ndio wamechaguliwa kuiwakilisha Tanzania kwenye kipengele hichi cha Best African Dancer. Yupo Poco Lee kutoka Nigeria, yupo Sherif Silva kutoka Rwanda, Lapotit Zota kutoka Ivory Coast, yupo Papiojo kutoka Nigeria, Masaka Kids Africana, Saila Clips kutoka Nigeria, Bajun Tanzania, huyu ndo huyu ambaye tulikuwa tunamzungumzia. Lakini yupo kundi lingine kutoka Tanzania ni Rabbit Crew kutoka 255 ni moja, na mwingine yupo Nuru Emerino kutoka Angola, lakini pia yuko Kora Obidi kutoka Nigeria. Hivi ndio vipengele ambavyo wapo Watanzania ambao nao wanawania hapa. Kwa hiyo pia katika kipengele hichi unaweza ukaenda pale ukawapigia Rabbit Crew, lakini pia ukaingia kwa Bajun, ili bado uhakikishe kama kipengele hichi tunashinda pia vilivyo sana. Lakini pia kwenye best collaboration upo wimbo wa Yope Remix ambayo yupo Innoss'B na DIAMONDPLATNUMZ, ulichaguliwa kwenye kinyang'anyiro hicho cha kolabo bora Afrika. Ukiangalia Yope ni wimbo ambao umefanya vizuri sana mwaka 2019, mwaka 2020. Ukiangalia ni wimbo ambao kwa muda mchache sana umeweza kufikisha watazamaji wengi sana ambao wameitazama kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa ni kitu ambacho ilikuwa ni haki na ilikuwa ni dhahiri kabisa lazima wimbo huu uweze kuingia katika kinyang'anyiro hicho. Lakini katika kinyang'anyiro hicho cha Best Collaboration wapo watu wengine ambao wameweza kuingia kutoka nchi tofauti tofauti. Mmoja kati ya msanii mkali sana kutoka South Africa Hapa namzungumzia Master KG na Burna Boy Remix, Jerusalema Remix. Ni nyimbo ambayo pia imeingia. Ukumbuke kwamba hii ni nyimbo kubwa ambayo pia imefanya vizuri sana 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 mwaka huu. Ipo Kabza feat Wizkid na Burna Boy, nyimbo inajulikana kama Sponono. Lakini ipo Ladipoe featuring Simi, nyimbo inaitwa Now You. Lakini ipo Khaligraph Jones featuring Bling, nyimbo inaitwa Yes Bana. Lakini yupo Beyonce featuring Shatta Wale, DJ Neptune na Mr Eazi na Joeboy, nyimbo inaitwa Nobody. Lakini Tanasha Donna featuring MBOSSO. Bwana, ni moja pia kati ya kitu ambacho pia kimeingia. Tanasha Donna na MBOSSO, nyimbo inaitwa Love. Lakini yupo Mr Eazi featuring Yemi Alade, lakini wapo Sauti Sol na Soweto Gospel. Lakini yupo Innoss'B na DIAMONDPLATNUMZ, nyimbo hiyo ambayo inajulikana kama Yope Remix. Moja kati ya kipengele ambacho pia Mtanzania Platnumz anatuwakilisha. Kwenye kipengele chengine ambacho kipo chengine ni msanii mchanga ambaye ameingia kwenye game mapema tu mwaka huu, lakini ameweza kubahatika kupata nafasi ya kuingia katika tuzo hizi kubwa sana barani Afrika, na ni msanii ambaye amewashangaza watu wengi sana ndani ya Afrika. Wapo wengi sana ambao wanajiuliza inakuwaje, mbona nafasi hii imekuwa hivi na kwa nini watu wengi sana wanamfuata katika peji zake mbalimbali. Ukipita kwenye Instagram, lakini pia ukipita kwenye peji yake, akaunti yake ya YouTube, unaweza ukadhihirisha kwamba ni mmoja kati ya msanii ambaye anatazamwa kwa jicho jingine zaidi, kama msanii ambaye anakuja kwa kasi zaidi barani Afrika. Na kudhihirisha hilo ni kwamba baadhi ya watu ambao wanafuatilia industry ya mziki wa Afrika wanamtaja kama Zuchu ni msanii wa kike ambaye wa kutazamwa sana sana kwa siku za usoni kutokana na uwezo wake, vile ambavyo anajua kuimba, lakini vile ambavyo ameingia katika game ya mziki wa Afrika na kuonekana kama msanii tishio sana ambaye atakuja kuwa msanii mkali sana kutoka Tanzania. Zuchu akishinda hapa Afrika Mashariki tumeshinda, sababu ndiye yeye mwenyewe peke yake ambaye ameingia kwenye kipengele hichi na anaiwakilisha Tanzania na East Africa and Central. Hapa namzungumzia Zuchu kutoka WCB Wasafi, lakini kwenye kipengele hichi hayuko peke yake, yupo Koffi Molo kutoka Ghana, lakini yupo Franco kutoka Benin, Omah Lay kutoka Nigeria, Shasha kutoka Zimbabwe, Mike One kutoka Cote d'Ivoire, lakini yuko Edgar Dominic kutoka Angola, DJ Dilobis kutoka Ghana, Amifako kutoka South Africa, Zuchu kutoka Tanzania, Oxlade kutoka Nigeria. Moja kati ya kipengele ambacho Zuchu naye ameingia katika nominations za tuzo za Afrima. Na kuna kipengele chingine ambacho tumewakilishwa tena na Mtanzania ambaye mara nyingi sana tunaona anaingia kwenye vipengele vingi sana ambavyo vinakuja ambapo zinatokaga tuzo kama hizi. Ni Mtanzania pekee ambaye ameingia katika vipengele vingi sana. Namzungumzia Platinum Diamond Simba Dangote Babalao. Ameingia tena kwenye kipengele ambacho kinahusu kwamba Video of the Year, video bora ya mwaka, ambayo ni JJ DIAMONDPLATNUMZ kwenye kinyang'anyiro hichi, ambapo DIAMONDPLATNUMZ ni mmoja kati ya video ambayo watu wengi sana wanatulia comment kutokana na vitu ambavyo Platnumz alifanya mule ndani. Lakini pia ukiachana na acting na dancer wa JJ ambaye alikuwa akizungumziwa mavazi ambayo aliyavaa Platnumz, kitu kingine ni kwamba huwezi kuacha pongezi nyingi kwa director Kenny ambaye alisimamia mchongo mzima na alifanya ubunifu mkubwa sana na kazi kubwa katika kutengeneza video ya Jeje, na ikawa nyimbo kubwa sana Afrika, na ikawa nyimbo kubwa ambayo mpaka sasa hivi imeingia hapa. Nadhani pia ni nyimbo ambayo imempa credit director Kenny kuweza naye kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwa director ambaye ameingia katika tuzo hizi kwenye vinyang'anyiro vya tuzo za Afrima mwaka 2020. Kumbe kwamba kwenye video of the year hayuko Platnumz peke yake, Simi, lakini pia wapo Sauti Sol, Senkrino, Raphael featuring Zainab, wapo Gaz Mawele featuring Fally Ipupa, lakini yupo Master KG, lakini yuko Burna Boy, yupo Wiz V featuring Yemi Alade, Vivian Chid, lakini yuko DIAMONDPLATNUMZ na JJ Timaya pia naye yupo katika kipengele hichi ambacho wamefanikiwa kuingia. Kwenye kipengele chengine, hii hapa ni category ambayo inahisi Wasanii bora wa kiume Afrika Mashariki, Best Male Artist East Africa. Tanzania imewakilishwa na DIAMONDPLATNUMZ, RAYVANNY, MBOSSO, HARMONIZE na ALIKIBA. Ni kipengele ambacho Tanzania tumeingiza majina mengi zaidi katika kipengele hicho kuliko nchi nyingine yoyote ambayo inatoka Afrika Mashariki. Hii unaweza kujiuliza ni kwa nini? Ina maana kwamba muziki wa Tanzania ndio umepiga hatua kiasi hichi mpaka kwenye East Africa ndo tunaweza kufanya vizuri kuzidi nchi nyingine ambazo zinatuzunguka ama vipi? Lakini la hasha, haina shaka hiyo kwamba muziki wa Tanzania ni muziki ambao umepiga hatua kubwa sana katika Afrika Mashariki, na ndio maana pia tumeweza kuingiza wasanii wengi sana, lakini pia ni wasanii wakali ambao wanatazamwa na wanafanya vizuri sana ndani ya East Africa, Afrika Mashariki. Hii hapa nomination na list nzima ya wasanii ambao wanatoka Afrika Mashariki ambao wameingia katika kinyang'anyiro hichi. Yupo Eddy Kenzo kutoka Uganda, lakini DIAMONDPLATNUMZ kutoka Tanzania, HARMONIZE kutoka Tanzania, yupo The Ben kutoka Rwanda, Khaligraph Jones kutoka Kenya, yupo Gideon Kansa kutoka Ethiopia, yuko MBOSSO kutoka Tanzania, RAYVANNY kutoka Tanzania, ALIKIBA kutoka Tanzania, lakini Otile Brown kutoka Kenya. Hapa unaweza ukaona jina geni kama la MBOSSO ni mmoja kati ya msanii ambaye sasa hivi anatazamwa sana na watu wengine wa chini kwa chini wanasema kama MBOSSO ndio mwanamuziki ambaye sasa hivi anatazamwa sana sana na mabosi wa Wasafi, kama ndio mtu ambaye sasa hivi anaonekana kama anaingiza mpunga mrefu hivi, kwa sababu MBOSSO amekuwa mara nyingi sana anapoachia kazi zake zinakuwa ni hit, lakini pia anakuwa ni kazi pendwa sana, lakini pia ni mwanamuziki ambaye anaonekana kupambana kweli kweli mradi kuweza kufikia mafanikio, na ndio maana pia wameweza kumuona na ameweza kuingia katika tuzo hizi ambazo ni kubwa sana barani Afrika. Jina la Zuchu limejirudia tena katika kipengele hichi, lakini pia mwanamuziki wa hip hop hapa namzungumzia Rosa Ree, naye pia ni mmoja. Sasa tufahamu majina ambayo ya wanamuziki ambao wanatoka Afrika Mashariki ambao wameingia kwenye kipengele cha hiki ambacho kina majina wengi pia ya wasanii ambao wanatoka Tanzania na Kenya pia nao wapo, wameingia wasanii wengi pia kwenye kipengele hichi. Zuchu akiwa na umri wa miezi 5 tu kwenye game ameweza kupenya kuingia kwenye kategori hii kubwa. Amechaguliwa kuwania tuzo kubwa Afrika Afrima mwaka 2020. Hatari sana. Sasa wasanii ambao wameingia hapa ipo Nadia Mukami kutoka Kenya, lakini pia yuko Vinka kutoka Uganda, lakini Zuchu kutoka Tanzania, Maua Sama kutoka Tanzania, Rosa Ree kutoka Tanzania, Akothee kutoka Kenya, Nandy Tanzania, Sheebah Karungi kutoka Uganda UG, yupo Fena Gitu kutoka Kenya na Tanasha Donna kutoka Kenya. Ni moja kati ya tuzo ambazo Kenya na Tanzania kama wameingiza wasanii wengi sana wa kike kwenye kategori hii. Lakini pia kwenye kategori nyingine ambayo hii labda ndio inafunga kwa Watanzania ambao wameingia katika tuzo hizi za Afrima katika vipengele vyote, yuko DIAMONDPLATNUMZ ni mwanamuziki pekee kutoka East Africa ambaye yupo kwenye category ya Artist of the Year. DIAMONDPLATNUMZ ameingia kwenye kipengele hichi ambaye yeye peke yake kutoka East Africa na Tanzania ambaye ameweza kuwakilisha Tanzania katika kipengele hichi cha. Ukumbuke kwamba Platnumz amefanya vitu vikubwa sana mwaka 2019, mwaka 20, na ndio maana pia ameweza kuingia katika kategori hii. Lakini hayuko Platnumz peke yake, yupo na wasanii wengine. Moja kati ya kipengele kigumu sana ambacho watu wanapaswa wakomae kweli kweli kumpigia Platnumz Simba Dangote mradi kuhakikisha tuzo hii inarudi ndani ya Tanzania. Yupo Burna Boy kutoka Nigeria, yupo Fally Ipupa kutoka Congo, lakini Davido kutoka Nigeria, DIAMONDPLATNUMZ mwanamuziki pekee kutoka Tanzania, East Africa, Simba Babalao Dangote Tanzania 1. DIAMONDPLATNUMZ naye yupo, lakini yuko Sho Madjozi kutoka South Africa, yuko Wizkid from Nigeria, yuko Aya Nakamura kutoka Mali na French, huyo ni wa nchi mbili, lakini yuko Tiwa Savage kutoka Nigeria, lakini yuko Toofan kutoka Togo, Master KG from South Africa. Ni moja kati ya nominees ambazo nimekutajia hapo katika tuzo za Afrima mwaka 2020.
20. Tumeona Tanzania tukiwa tumeingiza wasanii wengi sana kwenye tuzo hizi, lakini moja kati ya kitu kikubwa pia ni kwamba tumeona majina ambayo ya wasanii ambao wanakuja kwa kasi sana, akiwa nao pia wameweza kuingia katika nomination mbalimbali. Tumemuona Rosa Ree, tumemuona Zuchu, tumemuona MBOSSO wakiwa ni wasanii ambao wameingia kwenye kategori hizi, lakini pia Charlotte Zene kwa RAYVANNY, Charlotte Zene kwa HARMONIZE, Konde Boy, JESHI for Everybody, Charlotte Zene kwa ALIKIBA King, lakini Charlotte Zene kwa DIAMONDPLATNUMZ, Simba Dangote Babalao, lakini pia bila kumsahau director mkali sana kwa sasa hivi ambaye anafanya vitu vingi vikubwa sana kutoka 255 Mbeya Boy Director Kenny kwa kuweza kuingia katika nomination hizi, nominees hizi za tuzo kubwa barani Afrika, tuzo za Afrima. Watu tunatarajia makubwa sana. Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, nenda ukahakikishe unamsapoti Mtanzania yoyote, ili mradi kuhakikisha tuzo hizi zinakuja ndani ya Bongo Tanzania. Hakikisha unatoa support yako ya kutosha sana. Yupo HARMONIZE, unaweza mkampigia kula. Yupo DIAMONDPLATNUMZ, Simba Dangote, unaweza kaenda pia ukampigia. Yupo ALIKIBA, unaweza ukaishi naye. Yupo RAYVANNY, unaweza tukakaa naye hapo. Yupo MBOSSO, unaweza ukamsapoti, lakini yuko Zuchu, Rosa Ree, Maua Sama, lakini pia bila kumsahau mwanadada ambaye anapambana sana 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 na anaonekana juhudi zake zinaonekana kila kukicha, namzungumzia Nandy. Unaweza kuhakikisha pale unaonesha support yako ya kutosha na love ya kutosha, mradi kuhakikisha tuzo hizi tunakuja nazo ndani ya East Africa, Bongo Tanzania. Kitu cha muhimu ni kwamba mradi uweze kupata update zetu kila wakati, zidi kufuatilia Top Level TZ kila time, ili mradi uweze kupata update nyingi sana. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni Ngovi TZ, mnyama mkali. Asante.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.